Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Kama kawaida tukuna hapa Chamazi ni nyumbani, wananchi huwa wanapenda wapate magoli ya kutosha, na tunamshukuru Mungu alhamdulillah wamepata goli za kutosha.
Tumeona leo mmemtambulisha mchezaji ambaye juzi alitrend sana mtandaoni, alifanya interview na Ally Kamwe, alisema kwamba makamu rais ni mtu mbaya, mtu mbaya. Tuambie kwanza scenario ilikuwaje?
Nadhani imeshaelezwa sana tu, lakini tulimuona mtoto ana uwezo, ana kipaji, tulikuwa tukimfuatilia kwa siku nyingi na tuliona uwezo wake, na tulipojiridhisha kwa kushauriana na walimu wetu kwamba kijana anatufaa na atatufaa kwa baadaye. Lakini kubwa zaidi, Tanzania inaandaa AFCON 2027 na sisi matamanio yetu makubwa sana kuona timu ya taifa ya AFCON ya 2027 inatokea Yanga. Maandalizi yake tumeanza sasa kwa kuchukua vijana wenye vipaji vya hali ya juu Tanzania, na kwa vijana wenye vipaji kwa sasa Tanzania, Shekhan basi ni mmoja wao.
Makamu, mmeanza kushusha majembe mapya ambayo ni tusema kama kuboresha kikosi na tunaelekea kwenye mchezo wa kimataifa katika uwanja wa nyumbani. Tutegemee kabla ya mchezo wa kimataifa Young Africans kushusha jembe lingine la kimataifa. Maana nasikia kimataifa na kule bado mnafanya vibaya.
Dirisha ndio limefunguliwa na hatufanyi vibaya.
Yaani mnafanya vibaya, yani mnaua, mnafanya makubwa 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 zaidi ya
Maana kodi yani
Kwenye zile coordinates mnazozitafuta za rais,
sikia hapatikani. Yani leo mkiamka iko Hanang, kesho iko Dubai, kesho iko Qatar.
hapatikani.
rais haonekani. Ni watoe hofu na niwaambie tu kwamba tunaendelea na mikakati ya kuhakikisha tunaboresha timu yetu katika zile nafasi ambazo mwalimu ameona kuna haja ya kuendelea kuboresha, na maendeleo ni mazuri. Wakati utakapofika, leo tumeanza, tutaendelea kuwajulisha wananchi nafasi zipi ambazo na nani anakuja, watawaona hapa nchini.
Labda kwa kifupi tu utuambie ripoti ya mwalimu inasemaje kuelekea dirisha dogo la usajili, wapi anatamani apate wachezaji wapya kwenye nafasi zipi?
Ukiachilia tu ripoti ya mwalimu, mpira ni mchezo wa wazi, watu wanaona na wanajua nini kinachotakiwa kuja Yanga na kitakuja.
Shukrani sana.
Asanteni.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.